Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Hili ni jumba la lishe. Nipende kukukaribisha tena katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Lengo ni kutoa elimu, kuelimisha watu namna gani tunaweza tukaepukana na magonjwa yanayotusumbua kila siku. Leo nina tunda fulani inaitwa mstafeli. Mstafeli. Kuna jamii nyingi sana za mstafeli species. Unaona hili tunda nafikiri unalifahamu vizuri kabisa, ina miba miba, lakini sio kwamba hizi miba zinachoma, no. Ni butu lakini zina miba. Hii scientific name mti wake inajulikana kama Annona muricata. Annona muricata. Kuna aina nyingi sana za Annona. Juzi kati nimewaelekeza tunda la mstafeli, nayo ni aina nyingine inaanza na jina la Annona, niliwaelekeza. Hilo nalo ni jamii ya mstafeli. Sasa leo nataka tuongelee au niwaelekeze faida ambazo hutokana na tunda la mstafeli. Niliwahi kuelekeza faida ambazo zinatokana na mti wake. Na Mungu akitujalia nitawaletea aina kama 4 hivi za matunda ama aina kama 4 za Annona. Unaona, ili tuzitofautishe na pia tujue kwamba zinafanya kazi gani. I say huu mti ni kiboko majani yake, na tunda vile vile inafanya vizuri katika tiba. Kwanza, faida namba 1 ni kwamba inapambana na saratani. Unajua tunapoenda kwenye mahabara ile image ama tunapopima zile abnormal cell, unaona mara nyingi inataka kufanana fanana na ngozi ama vimibami za tunda hili, kimaana kwamba pengine isiwe na maana moja kwa moja, lakini tunda hili ni specific kwa ajili ya infection, maambukizi ya kawaida pamoja na saratani ambao ni seli ambazo zimeasi. Kwa hivyo inapambana sana na saratani. Tunda hili ni nzuri sana kwa saratani. Unaweza ukawa unaitumia, lakini kwa wale wenye kisukari wasitumie sana kwa sababu ina sukari nyingi. Lakini kama huna kisukari na una shida ya saratani, basi tumia hili tunda pamoja na majani yake kwa pamoja, itakusaidia sana. Kwa mtu ambaye ana infection zingine, mfano mtu ana fungus, ama una virus, basi inasaidia sana virus pamoja na fungus infection za kawaida kwenye mfumo wa mkojo, aidha mfumo wa uzazi. Itakusaidia sana tunda hili hapa la mstafeli ama Annona muricata. Majani yake ni kiboko kwa ajili ya kisukari, ile inafahamika. Tunda hili ni nzuri sana kwa mwanamke mwenye uvimbe kwenye kizazi. Inatakiwa uchukue nyama yake usage juice vizuri, alafu unachanganya na maziwa ya soya. Yaani unachukua juice ambayo inatokana na nyama yake, inakuwa nyeupe alafu ina sukari nyingi. Chukua na maziwa ya soya, inaenda kupunguza kiwango cha sukari, lakini pia inaenda kuipa nguvu zaidi. Unatengeneza hiyo juice angalau upate nusu lita kwa siku kwa ajili ya uvimbe. Mara nyingi ukitumia utaanza kuona, hilo nimeprove, utaanza kuona uchafu unatoka kama vile mwanamke ambaye anakaribia kujifungua. Utafuatilia zaidi tunda la stafeli. Lakini tunda hili ni nzuri sana kwa mwili unaowasha. Kama mwili unawashawasha ama unatoka na viupele upele kwenye ngozi, tumia tunda la Annona muricata, itakusaidia sana. Hili tunda mbegu zake hazifai kuliwa, ila inaweza ikatumika kama dawa. Kuna namna ambavyo unaweza ukaviandaa, ingawa tushauri sana kwamba utumie mbegu zake, inaweza kuwa sumu. Lakini pia kwa mtu ambaye anakosa nguvu, tunda lake ni nzuri sana, Annona muricata, hili tunda la stafeli. Na kwa mtu ambaye hapati choo kikubwa vizuri na ana matatizo kwenye mfumo mmeng'enyo wa chakula, hasa kwenye colon au tumbo mkubwa, basi akitumia tunda hili, kwa sababu ina fibers nyingi, ina kambalishe nyingi, itamsaidia sana. Lazima utapata choo vizuri bila shida yoyote. Tunda hili ni nzuri sana kwa mambo ya damu, kwa mtu ambaye ana upungufu wa damu. Kama utatumia hili tunda itakusaidia sana. Na pia ni chakula cha seli. Seli katika mwili wa binadamu. Hili tunda ni nzuri sana. Kwa mtu ambaye ana shida kwenye utumbo mkubwa, unaweza ukatengeneza mtori wake vizuri kabisa. Au mtu ambaye ana saratani kwenye utumbo mkubwa, chukua nyama yake hii, Toa mbegu, tengeneza uji uji wa nyama yake, alafu chukua na soya, yani maziwa ya soya, alafu chukue na black seed ama mbegu nyeusi, unga wake, changanya vizuri kabisa, atumie vijiko vikubwa 5 kutwa mara 3. Itamsaidia sana na itamweka vizuri sana. Ya, hili ni tunda la stafeli ambalo lina miiba kama unavyoonekana. Nataka niwaletee matunda aina kama 4, then nitawaelekeza. Zote ni jamii za Annona na jinsi ambazo zinafanya kazi vizuri, hasa majani yao na vitu vingine vya namna hiyo. Na kwa siku ya leo sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.